Sisi twashangaa na zone yetu ya Fizi yakosa umeme. Sisi twashangaa na zone yetu ya Fizi yakosa umeme. Sisi twashangaa na zone yetu ya Fizi yakosa umeme. Sisi twashangaa na zone yetu ya Fizi yakosa umeme.
Kina mama mnaleta aibu kujirusha mitandao.
Kujirusha mitandao uchi.
Akina mama mnaleta aibu kujirusha mitandao.
Kujirusha mitandao uchi.
Mwili wa mwanamke zamani ilikuwa ni dhahabu zamani.
Ilikuwa ni zabu zamani.
Mwili wa mwanamke zamani ilikuwa ni dhahabu zamani.
Ilikuwa ni zabu zamani.
Mwili wa mwanamke zamani ilikuwa ni dhahabu zamani.
Ilikuwa ni zabu zamani.
Uko wapi serikali? Uko wapi?
Uko wapi serikali kama tatua?
Uko wapi serikali kama tatua? Uko wapi serikali? Uko wapi?
Uko wapi serikali kama tatua?
Uko wapi serikali kama tatua? Wafanyiwe maombi baba, wafanyiwe maombi baba.
Wafanyiwe maombi baba.
Nitamu Baby hapa ndani ya BIN K TV. Yes, leo tupo kitaa fulani hivi tumekutana na mama fulani hivi waga wanajikubali sana na watu pia wanawakubali sana. Yes, ni wamama wanaojulikana kwa kucheza ngoma za asili hapa nyumbani na wako vizuri sana. Mama, shikamoo.
Maraba.
Mzima?
Mi mzima.
Naona umepoa nini? Mbona kinyonge au jala mamangu?
Sijala.
Ya nini?
Njaa.
Pole.
Asante.
Nakuja upande wa pili kwa mamangu. Mama, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima? Ndio anakuita nani vile basi?
Naitwa Riziki Fatilia.
Riziki nani? Yes. Vipi sasa kuhusiana na swala lenu la ngoma kwanza limekaa vipi kwanza? Au liko vipi kwanza swala lenu la ngoma?
Swala letu la ngoma linahusu ni michezo tu ya kutoa wazazi. Yani tunapenda watoto zaidi.
Yes.
Tunatoa watoto hospitali, tunawachezea. Hiyo ndio kazi ambayo tunayo tu.
Kwenye mashughuli, sherehe hivi na hivi.
Kwenye masherehe hivyo hivyo, wakitualifu tunakwenda. Ndio hivyo.
Yes. Yes, mama yangu wewe anakuita nani pale?
Mimi naitwa Adija Omari Twalibu.
Wacha we, jina lenyewe zuri mwenyewe kama ulivyokuwa mzuri.
Kama kawa.
Unyamwezi ni mwingi. Nakubali.
Kama kawaida.
Kwa mama ndo wewe ndo nani katika group lenu la ngoma?
Ndio mwandishi wa group.
Au kiongozi?
La ngoma, kiongozi mwandishi.
Yes, vipi group lenu la ngoma unalionaje au liko vipi kwanza wewe kama wewe?
Group letu la ngoma sisi unavyotuona hapa kama ndio waanzilishi wa hii ngoma, na ina malengo fulani kwa kusaidia wakina mama wanaozaa watoto wao na pia na watoto wetu kwa ujumla. Maana na mimi ni mzazi kama mnavyotuona wote ni wazazi. Tumeingia kwenye ngoma kwa niaba ya kusaidia watoto wetu wanapojifungua, tunaenda kuwatoa hospitalini.
Yes, tunaona kwamba group lenu la ngoma linakubalika sana hapa nyumbani. Ndio kwanza mnaitwaje katika group lenu au mpo watu wangapi?
Wakina mama walezi wa watoto tuko watu 23.
Ni wote mmeweza kujicontrol vizuri na kila kitu kinaenda sawa.
Ndio. Kinaenda vizuri lakini tunakosa wadhamini tu. Kwa hiyo mkitupenda sana mnaweza mkawasiliana na sisi.
Yes, tunaona yani katika kundi lenu watu wanawapenda sana nao. Pia wasanii wengi wanapenda kuja kuwachukua nyie kufanya na nyie kazi. Yani nashindwa kuelewa kwa nini mnajulikana sana hivyo nyie kama nyie.
Yaani tuna uwepo wa ngoma na tunajiamini kwenye kucheza ngoma. Tunajiamini sana. Kwa maana ngoma yetu iko vizuri na ni ngoma ya wakina mama watu wazima ambao wamejielewa na kujitambua katika kikundi chetu.
Kwa maana mkicheza mnacheza kweli kweli.
Kama kawaida watu wanatuamini.
Na mkifanya show kweli kweli.
Ni kweli.
Okay, mimi ngoja nije kwa mamangu upande wa pili. Sasa mama, yaani wewe katika lile kundi la ngoma, wewe upo katika nafasi gani? Kwa sababu katika kundi mtu aga na nafasi yake hivi na hivi.
Mimi niko kwenye ushauri, kushauriana, kupana ushauri kwenye yani tunapana ushauri. Panapokuwa mapungufu tunarekebisha. Unajua asili ya kundi mpaka kuwe na wale ambao wana tena mimi ni mpiga ngoma.
Mpiga ngoma. Yaani kwa uko vizuri katika ngoma.
Niko vizuri kabisa.
Naona kukubali sana.
Kama mimi sijapiga yani hapo hivyo ngoma haijaenda sawa.
Yaani kwa nini wewe ulikuwa unawaza sana swala la kupiga ngoma? Yaani unapenda sana kupiga ngoma kuliko kucheza?
Mimi kila mtu ana kipaji chake.
Yes.
Hicho ndio kipaji changu mimi, kwa kuwa kucheza kabisa nacheza kawaida, lakini kupiga ngoma ndio kipaji changu.
Yaani ukipiga ngoma kweli kweli unaweza.
Haya, naweza kabisa. Niko
Hata tukisema tukuonesha, utuonesha hapa action kidogo unaweza kutuonesha.
naweza nikawaonesha.
Okay, poa. Sasa mamangu, wewe katika kitengo chako na upo katika kitengo gani, kwenye ngoma au katika kucheza?
Uandishi ni mimi, kwenye kucheza namba 1.
Kama uko vizuri ukicheza unacheza kweli.
Nipo sawa. Kwenye kucheza najitahidi. Na kwenye uandishi, maana mtu akishakuwa mwandishi pia ni kiongozi wa kundi nzima. Mimi nisipoandika mambo yote yanaharibika. Ndio hivyo.
Okay, poa. Sasa mnawashauri nini yani makundi mengine ambayo yapo hapa nyumbani ambayo yanafanya kazi kama nyie mnavyofanya kazi, kwa sababu ndio wenyewe waweze kuwa mashuhuri zaidi na waweze kujulikana vizuri zaidi, kwa sababu majuzi kati hapa tumeona mmekodiwa mkafanya kazi na wasanii na kina Jackson pia walikuwepo, ndio mnaweza kuwashauri watu wengine vipi ili wenyewe waweze kufocus zaidi, wao wanatafutwa na wasanii wakubwa kama hao, yani mnawashauri nini kwanza?
Sisi tunapenda watu wengine wawe mfano wa kuiga kwetu, kwa maana sisi hatunaga vurugu kwenye kundi letu. Mtu akileta vurugu tunamweka chini, tunamshauri. Mtu akileta kama vile ushilawadu tunamuombea vile, tunamweka chini, tunamshauri kama kawaida yetu.
Umbea umbea ndio.
Hiyo ndio kawaida ya kundi letu, na tunapenda wengine waige mifano kwetu, kwa maana sisi kundi letu halinaga vurugu na tutakagi vurugu.
Okay, sawa mama. Kuna mamangu hapo kwa upande wako naye pia unawashauri nini? Yaani ili wawe mfano wa kuigwa kwenu kama nyie mnavyofanya kazi nzuri sasa hivi mnajulikana sana maeneo mbalimbali.
Sisi najua tunajulikana kabisa na watu wanatupenda sana kulingana na mazingira yetu. Sisi hatuko watu wa vurugu, tuko watu wenye kujitegemea, tunajua kila kitu. Lakini kwa yale ambayo mapungufu yenye inaweza kawa pale huwa tunarekebisha ili tuoneshe mifano kwa wengine tu, kwa sababu kundi letu hivi lina miaka karibia 4 5 hivi, lakini haijakuwa na vurugu hata siku moja. Panapokuwa wa watu hapakosi mapungufu, lakini ile mapungufu huwa tunairekebisha yanakuwa sawa. Yani kwenye kikundi chetu ndio maana tunajiamini kabisa. Ndio hilo.